Baba ulioko juu mbinguni, tazama mtumwa wako Joseph Mikononi, nakuja mbele zako Baba. E Bwana Yesu, angalia kilio cha watu wako. Wamejua wewe pekee Bwana ndiyo unayeweza kuwasaidia, maana uliwafia msalabani kwa uchungu. Angalia watu wako wanavyotoa machozi, wanahitaji msaada wako Baba. Naomba wahurumie. Twakuabudu maana wewe Bwana. Pokea sifa Baba na utukufu. Heshima zote ni zako wewe Baba. Unastahili kutawala. Wewe uliowavusha Waisraeli kwa mkono wenye nguvu, ukapasua bahari ya Shamu, ukafanya hapana kuwa ndio. Ni wewe peke yako Baba. Baba, pokea sifa. Twakuabudu maana wewe ndiwe Bwana. Twakuabudu maana wewe ndiwe Bwana. Malaika mbinguni wanaabudu usiku na mchana, wakisema wastahili sifa na utukufu, maana wewe uko peke yako, hufanani na Mungu yoyote aliye mbinguni wala angani wala duniani wala majini chini ya dunia. Wewe ndio peke yako ambaye hukuumbwa na wala hukuzaliwa, huna mwanzo wala huna mwisho. Baba, angalia watu wako wanavyolia, angalia machozi yao Baba. Baba, wahurumie. Na kuomba Baba, wewe ni mwingi wa rehema, usiangalie madhaifu yao Baba, maana wewe ni Baba, pasipo wewe hakuna wa kuwasaidia Baba. Baba wa mbinguni, Baba wahurumie. Hakika wewe ni Baba, tuhurumie Baba watu wako. Fanya hapana kuwa ndio, kama ulivyofanya kwa Waisraeli. Ukiamua linawezekana. Hujawahi kushindwa na jambo lolote, maana yote yameanza na wewe. Pasipo wewe hakuna liloanza. Baba ni muweza, Baba ni muweza, Baba ni muweza. Wewe Baba tuhurumie. Baba ni muweza, Baba yangu tuhurumie.
Sema ndiyo ni ndiyo, ukisema hapana hakuna wa kusema ndiyo. Na kuomba uliyeumba mbingu na nchi, tatua matatizo ya watu wako. Huonekani lakini unatenda. Hakuna wa kukushinda wewe Baba. Tenda sasa, watu wanahitaji. Angalia madada wale wanavyoteseka, wamekosa kazi, wameamua kujiuza. Nyosha mkono wako Yehova. Baba, wasaidie madada, wanatafuta kazi, wanatoa rushwa za ngono. Tuhurumie Baba, okoa watu wako.